Lao, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha unabii. Kipindi kilichopita tulianza kuangalia, tulimalizia kuangalia sura ya pili ambayo ilikuwa ni sehemu ya tatu ya sura ya pili kitabu cha Danieli. Tuangalia mambo kadha wa kadha na tukaahidi ya kwamba tutapokutana tutaangalia la sura ya tatu sehemu ya kwanza. Je, namba 666 ndio katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ni chanzo ya corona au ni nini? Siku ya leo tutaangalia chanzo of the origin of 666. Alafu baada ya hapo tukuje tuangalie sehemu ya pili katika wakati wetu 666 vipi ilibadilishwa vipi na maana yake hasa ni nini? Tuombe. Yehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako na kwa rehema zako nyingi. Umeendelea kuwa pamoja nasi katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyosema tuko wapi. Na tulianza kuangalia kitabu cha Mathayo sura ya 24, tukaanza kuangalia kitabu cha Danieli sura ya kwanza, sura ya pili na leo ni sura ya tatu katika somo linalosema chanzo cha namba 666 au ni chanzo ya corona. Mungu tunaomba ukuwe pamoja nasi, utuongoze katika Kristo Yesu, naomba ushukuru. Amen. Tunaanza kuiangalia hiyo, lakini kabla tujaangalia, endelea kutia msisitizo juu ya usomaji wa vitabu vya Danieli na Ufunuo. Katika kitabu cha Christian Education ukurasa wa 192 aya ya pili anasema wapo wengi wanaopinga uchunguzi wa vitabu vya Danieli na Ufunuo na hata kusema kwamba vitabu hivi haviwezi, wanatangaza kwamba vitabu hivi haviwezi kueleweka. Lakini Mungu anatamani watu wake waweze kujifunza kitabu hiki cha Danieli na Ufunuo. Tuangalia katika skrini yetu, maneno haya yanasomeka vizuri sana. Lakini pia katika kitabu cha The Clock the Evangelist anasema naona nuru iliyotolewa ilikuwa kwamba mawazo juu ya Danieli na Ufunuo, pambano kuu, wazee na manabii vingefungua njia na zina ujumbe ambazo zinatakiwa leo na watu wa Mungu. Anaendelea kusema maneno haya, nuru ya pekee ambayo Mungu alikuwa amewapa watu wake, malaika wa Mungu wangetayarisha njia kwa ajili ya vitabu hivi kufungua mioyo ya watu. Kwa ni lazima watu wa Mungu wajifunze kitabu cha Danieli na Ufunuo, kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Wazee na Manabii. Kwa sababu gani? Ni vimebeba ujumbe ambao ni wa muhimu sana, ambao utaweza kufungua mioyo ya watu wa Mungu wakati huu. Lakini cha ajabu ni kwamba sisi wainjilisti wa vitabu, kanisa kwa ujumla, tumekaa kimya, tumepigwa na giza la kiroho, hatutaki kusambaza vitabu hivi. Wito wangu leo kwa washiriki wote na kwa viongozi wa kanisa ni kuwahimiza washiriki waweze kusoma vitabu vya Danieli na Ufunuo, vitabu vya Pambano Kuu, vitabu vya Wazee na Manabii, kwa sababu vimebeba ujumbe ambao utafungua mioyo kwa watu katika wakati huu. Lakini pia mashauri juu ya afya, ukurasa wa 530 aya 3, maneno hayo tutapata katika skrini yetu inaonekana. Nimeelekezwa kwamba unabii wa Danieli na Ufunuo unapaswa kuchapishwa katika vitabu vidogo pamoja na maelekezo ambayo yamejengwa katika vitabu ili kusudi viweze kutolewa katika nakala fupi au katika majarida, na hivyo watu waweze kupewa, waweze kujifunza, kwa sababu waweze kuelewa, waweze kufunguliwa akili zao, mioyo yao. Kuna siku ambayo tuliweza kwenda kugawa vitabu katika bichi, watu walitamani sana vile vitabu na wakavichukua wakavishambulia kama mtu amepeleka dhahabu sokoni. Kwa nini? Watu wanatamani kuambiwa neno la Mungu, ni nani atakayewaambia? Lakini tumeambiwa pia kwamba katika Roho Nabii, njia pekee itakayoweza kumaliza ujumbe wa mwisho ni kupitia ministry ya uchapishaji, kwa hiyo kupitia maandishi, kwa sababu mtu ukimpatia Pambano Kuu ataenda akasome mwenyewe, hatahitaji kumhubiria, akisoma mwenyewe ataelewa. Hata kama hatajiunga na kanisa kwa wakati huo, itafika wakati, kwa sababu ameelewa, Wakati mapambano yanapoanza atakuja kanisani kwa sababu ana ujumbe ambao yeye mwenyewe ameujua sana. Watu wetu wenyewe wanatakiwa wapewe ujumbe, wawekewe ujumbe mbele ili waweze kuelewa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Kuna haja ya kujifunza kwa zaidi neno la Mungu, hasa katika kitabu cha Danieli na Ufunuo vinapaswa kupelekwa mbele za washiriki na mbele ya watu wetu. Kitabu cha Education anasema maneno haya: kitabu cha Ufunuo kinabeba ujumbe ambao Danieli alipopewa na nabii Yohana alipopewa nuru katika kitabu cha Ufunuo, haongezi chochote isipokuwa anafafanua na kuweka mambo bayana yale ambayo Danieli aliyaona. Mfano mzuri ni juu ya Danieli sura ya 7, juu ya habari ya wale wanyama wanne tuwaone baadaye. Wanyama wale wanne, wa kwanza akiwa simba, wa pili akiwa dubu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 nabii Yohana anakuja kufafanua kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo vitabu hivi vina uhusiano mkubwa sana. Kiingereza wanasema they have intimate relationship ya karibu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetoa neno hilo. Sasa tunaingia katika somo letu linalosema maelezo kuhusu Danieli sura ya 3, mnyama sanamu namba 666, asili yake iko katika Agano la Kale. Kwa nini Agano la Kale? Nitatumia mashahidi watatu: historia, roho ya nabii, Biblia. Kwa hiyo ni lazima tujifunze katika muktadha huo. Katika wakati huo Babeli ilikuwa inatawala. Babeli ndiyo mamlaka iliyokuwa inatawala katika ulimwengu wa wakati huo. Kwa tunapoenda kuangalia namba 666 asili yake, hatuendi kuangalia kitu kingine zaidi ya kujifunza juu ya Babeli na ibada yake ilikuwaje, na 666 ilikuwa ilitokea wapi, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanachanganya, nadhani 666 imeanza juzi. 666 ilikuwepo toka muda mrefu sana. Ndio maana nataka tujifunze chanzo zake, the original au asili ya namba 666. Wengine wakisema corona, chanjo ya corona ndio 666. Sasa siku ya leo tunaenda kujifunza kwa uzuri zaidi. Katika kitabu cha Danieli sura ya 3 aya ya kwanza, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake ulikuwa ni dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Kumbuka ni ufalme wa Babeli, na hakuna ufalme pasipo mfalme. Kwa hiyo ufalme ulikuwa na mfalme ambaye ni Nebukadneza, akatengeneza sanamu. Kumbuka kuna uhusiano kati ya Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 3, kwa sababu hii kwamba tunaendelea kujifunza juu ya habari ya njozi ya mfalme aliyoiona. Njozi ya mfalme aliyoiona, aliona kichwa cha dhahabu, kwa sababu akaambiwa, wewe ukile kichwa cha dhahabu na wewe Mungu amekupa mamlaka. Sasa mfalme Nebukadneza baada ya kuona ile ndoto, yeye akaenda kutengeneza sanamu ya dhahabu akionyesha kwamba yeye ufalme wake hauwezi kuondoshwa. Manabii na Wafalme ukurasa wa 504 anasema maneno haya: watu wengi, watu wenye hekima wa ufalme wake walichukua nafasi hiyo na kurudi kwenye ibada ya sanamu, kwa sababu Babeli ilikuwa inaabudu sanamu. Wakapendekeza kwamba itengenezwe sanamu sawa sawa na ile ilionekana katika ndoto yake mfalme. Na Biblia inaendelea kusema na kuisimamisha mahali ambapo watu wote wangeweza kuitazama kile kichwa, wangeweza kutazama kile kichwa cha dhahabu ambacho kilikuwa kimewekwa au kilionekana ndani ya ndoto ya mfalme. Kwa hiyo mfalme alipoenda kutengeneza akaweka. Kumbuka mfalme aliona sanamu ambayo ilikuwa na madini tofauti tofauti. Aliona ilikuwa na dhahabu, ikiwa na shaba, ikiwa na fedha, ikiwa na chuma. Lakini yeye aliyoitengeneza alitengeneza yote ikiwa furu, ikiwa imejazwa dhahabu. Kwa nini mfalme aliamua kutengeneza ikiwa imejazwa dhahabu? Anaendelea kusema baada ya kuiga sura hiyo kama alivyoweza kuiona, Angeipita ile ya awali. Sanamu yake haipaswi kuharibika dhahabu. Kwa maana nyingine ni hii kwamba sanamu yake haikupaswa kuwa na madini mengine, ilipaswa kuwa na dhahabu, kwa sababu nabii Danieli alimwambia, wewe mfalme u kile kichwa cha dhahabu. Na kwa sababu Babeli walithamini sana dhahabu na kuamini ya kwamba dhahabu ilikuwa ni umande wa jua, kwamba ilitoka katika jua na kushuka katika ulimwengu. Kwa waliithamini sana. Tuone mbele kwa nini waliithamini kiasi hicho. Alifanisha kuonekana katika Babeli kama ufalme wa milele, kwa sababu ndio maana nikasema aliweka ikiwa dhahabu. Alitaka uwe ni ufalme wa milele usioweza kuangushwa, wenye nguvu yote, ambao usingeweza kuvunjwa na nyingine na falme nyingine zote. Yeye alitamani iwe ni kitu ambacho ni cha uwezo wote, na hivyo alitamani mambo yake ajione wewe ni mfalme ambaye asiyeweza, kwa sababu Nabii Danieli pia alimwambia kwamba baada ya hayo, baada yako yeye utakuja ufalme mwingine, utakuja na ufalme mwingine na mwingine, na baada ya hapo utakuja ufalme mwingine ambao hautaangamizwa. Kwa na yeye alitamani ufalme wake usiweze kuangamizwa. Kitabu cha Wafalme na Manabii ukurasa wa 505 na 506 anasema maneno haya. Anasema haishangazi kwamba katika nchi ambayo ibada ya sanamu ilikuwa imeenea ulimwenguni pote, ile sanamu nzuri yenye thamani kubwa katika uwanda wa Dura ikiwakilisha utukufu wa Babiloni na fahari yake na nguvu yake, inapaswa kuwekwa wakfu kuwa kitu cha kuabudiwa. Hilo lilikubaliwa ipasavyo. Wale washauri wote wa mfalme walikubali, na amri ikatolewa kwamba katika siku ya kuweka wakfu wote wanapaswa kuonyesha ushikamanifu wao mkuu kwa mamlaka ya Babiloni kwa kuinama mbele ya sanamu. Kwa hiyo ukiangalia wote waliokuwepo walikuwepo watunza hazina, maliwali, mawakili, mawaziri, manaibu waziri, wote walikuwepo. Kwa nini? Ndio nieleza hapo mbele kwamba ilikuwa ni muunganiko kati ya serikali na dini. Ndio maana tunaona viongozi wote wa serikali wanakuwepo kuidhinisha swala zima la dini. Hivyo lakini sanamu hiyo haikuwa tu ishara ya kutoweza kuharibika na asili ya milele ya Babeli. Kusujudu mbele ya sanamu haikuwa tu ishara ya utii wa serikali kama vile kuahidi utii kwa bendera. Sanamu hiyo ilikuwa ya kidini yenye uaminifu, ushikamanifu kwa miungu ya Babiloni. Hivyo mfalme akawapigia kelele wale vijana watatu wa Kiebrania ambao walikataa kusujudu mbele ya ile sanamu, kwa sababu watu wote walikusanyika wakainama, wale mawaziri manini wakaisujudia ile sanamu, lakini vijana wale wakakataa. Kwa nini? Tutakuja tuone hapo baadaye katika somo hili la leo. Endelea kuwa pamoja nasi. Danieli 3:14 Biblia inasema maneno haya. Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Vijana wale tunafahamu historia yake, wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kukujibu juu ya jambo hili, kwa sababu walijua ni Mungu yupo anayeweza kumwabudu. Na hata baadaye mfalme aliweza kuambia kwamba ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu walikataa kuabudu miungu mingine wakamwabudu Mungu wao. Kwa hiyo katika wakati ule kulikuwepo na the remnant, masalia walionekana hawana maana mbele za watu, lakini walikuwa na maana, walikuwa waaminifu sana kwa Mungu na walifahamu ibada ya kweli ni upi. Kumbuka katika somo letu tunalosema tuko wapi katika mfululizo wake, lengo ni kumfahamu Mungu wa kweli ni yupi, na baada ya kumfahamu Mungu wa kweli ni yupi, tunapaswa kumwabudu na kutii yaliyo matakwa yake. Nebukadneza kwa muda aliishi kama mnyama. Kumbuka, mnyama unawakilisha ufalme, na nimesema ufalme upo pasipokuwa ufalme lazima uwe na mfalme. Kwa maana nyingine, Mfalme Nebukadneza akiwa kama mnyama, the beast, alitengeneza sanamu ya mnyama, lakini katika sanamu ya mnyama kulikuwa na namba ya mnyama. Kwa maana nyingine, kulikuwa na sanamu, kulikuwa na alama ya mnyama na kulikuwa na chapa ya mnyama. Chapa ya mnyama ilikuwa ni juu ya kukubali. Kwa wale wote waliosujudu ile sanamu walikubaliana na chapa ya yule mnyama. Lakini namba yake, napoenda kuelezea namba yake, uje tuone vizuri kwamba namba yake ilikuwa ni 666. Danieli 4:16, moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu na apewe moyo wa mnyama. Nyakati saba zikapita juu yake. Mfalme tumesema ni mnyama. Kwa sababu ni mnyama, mnyama unawakilisha ufalme. Katika Danieli sura ya 7 akasema, na wale wafalme wanne uliowaona, na wale wanyama uliowaona, wanyama wanne uliowaona ni wafalme wanne watakaoibuka katika ulimwengu. Kwa maana nyingine, mfalme aliishi kama mnyama, na hivyo kwa sababu ni mnyama basi ni mfalme. Alikuwa na sanamu ya mnyama, kwa hiyo ilikuwa sanamu ya Babeli, kuwakilisha ufalme wa Babeli. Lakini pia kulikuwa na chapa ambayo tumesema wale waliosujudia walikubaliana hiyo chapa au mamlaka. Lakini mnyama yule alikuwa na namba yake ambayo ni 666. Viongozi wa kidini wa Babiloni walimshawishi Nebukadneza asimamishe sanamu kwa heshima yake. Mara kwa mara Danieli 3 inamnukuu Nebukadneza akitumia usemi ambao nimeuweka, anasema niliyoisimamisha. Sikiliza maneno haya katika Danieli 3:15 na 3:5 anasema, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, mfalme ambaye tumesema ni mnyama alikuwa na sanamu yake na chapa yake au mamlaka yake, lakini pia alikuwa na namba inayomthibitisha juu ya ibada yake. Vipimo vya ile sanamu. Katika Danieli sura 3 aya ya kwanza kuna maneno haya. Kabla hatujaingia pale, angalie kitabu kimoja cha mwandishi mmoja anayeitwa Ranko Stefanic. Katika kitabu chake cha Ufunuo wa Yesu ukurasa 147 anasema, Nebukadneza mfalme akatengeneza sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, urefu wa futi 90 na upana wa futi 9. Akaisimamisha katika nchi tambarare ya Dura katika wilaya ya Babiloni. Wanahisabati wa Babeli walitengeneza kwenye mfumo wa kijinsia, wanasema sexagon, ambao vitengo vya msingi vya kuhesabia vilikuwa namba 6 na 60. Mfumo wa sexagon au jinsia umekubaliwa, ulikuwa umekubaliwa ulimwenguni pote kwa kipimo cha ax, yani duara na mraba, na kwa mgawanyiko wa wakati. Ndiyo maana katika mgawanyiko wa wakati tunasema maneno haya, ikiwa anachokisema Herodot mwanahistoria ni sahihi, sanamu hiyo ilikuwa na uzito wa talanta 800 za dhahabu ambazo zingekuwa sawa na zaidi ya tani ni 300, sio 30, ni 300. Danieli 3:1. Hapo zamani za kale dhahabu iliitwa umande wa jua. Naomba tuende sawa hapa. Ulikuwa ni umande wa jua kwa sababu iliaminika kwamba ilikuwa imedondoka chini kutoka juani hadi duniani. Dhahabu ilitumika kuwakilisha Mungu jua kwa sababu dhahabu ni rangi ya jua. Mfumo wa kijinsia sexagon ulianzia Babeli. Mfumo wa nambari. Mfumo wa kijinsia sexagon ulianzia Babeli. Mfumo wa nambari kulingana na nambari ambazo ni sekunde, dakika, masaa, siku na nyuzi ilianzia Babeli. Kwa maana nyingine tuna sekunde 60, tuna dakika 60. Narudia tena, tuna sekunde 60, tuna dakika 60, lakini pia tuna siku 360 kulingana na Biblia, lakini pia tuna nyuzi 360. Kwa nini kuna namba hizi?
Angalia katika skrini, tukizidisha 66 tuna jumla yake ni 660, ambayo ilikuwa namba takatifu sana huko Babeli. Kwa hiyo wanahisabati walikaa, sio tu kwamba waliweka vile vipimo kwa kubuni, walikaa wanahisabati ambao walikuwa wamebobea katika ibada ya sanamu wa Babeli, wakakaa wakasema mambo haya ni lazima yaendane katika swala zima la ibada. Ndio maana kilichokuwa kinapiganiwa sana ilikuwa swala zima la ibada. Nyuzi 360 na siku 360 zinawakilisha mzunguko kamili wa wakati na mzunguko kamili wa nafasi. Miungu 36 iliwekwa kutawala miungu ya Babeli. Kila mmoja ilitawala zaidi ya nyuzi 10 za nafasi na siku 10 za wakati. Ukichukua miungu 36 mara 10 unapata 360. Kwa hiyo wao wanahesabu wa Babeli walipotengeneza walikuwa na maana sana. Nambari ukichukua nambari kutoka 1 mpaka 36 ukaipanga 1, 2 mpaka 36 ukazijumlisha, ukizijumlisha utapata 666. Anaendelea kusema zinapoongezwa kwa mfuatano jumla ni 666, na nambari 666 ilijulikana kama idadi kubwa ya jua. Miungu yote ilijumuishwa katika nambari hii. Moja ya muhtasari huko Babeli, mungu jua aliitwa Marduk. Alifikiriwa kuwa mtawala kamili wa wakati wote na anga zote. Huyu Marduk ambaye Babeli walikuwa wakimwabudu alifikiriwa kwamba namba yeye alikuwa mtawala wakati wote na anga zote. Ndio maana wanasayansi, wanahisabati wa Babeli wanapoenda kutengeneza ile sanamu wanatengeneza kulingana na mungu wao waliokuwa na mwabudu Marduk, ambaye jumla yake ilikuwa ni namba 666. Hata hivyo, makuhani wa Babeli walikuwa wanavaa kofia ambazo zina mdomo kama wa samaki, ambazo leo tunaziona katika makuhani au makristo wa kanisa la Katoliki wakizivaa zile zinafanana sawa sawa na zile za Babeli. Kwa maana nyingine, Wakatoliki, the Roman Catholic, wamechukua swala zima la ibada kutoka kwa Wababiloni. Kuja tuone hapo mbele. Angalia katika skrini. Mfumo wa makuhani wa Babiloni ulionyesha imani hiyo kwa njia ya vitendo, kwa kuvaa hirizi au medali shingoni mwao. Medali au sigla sorry ilitengenezwa kwa dhahabu safi, kwa sababu dhahabu ni rangi ya jua kama tulivyoona hapo nyuma. Si kwa bahati kwamba katika Isaya 14:4 Babeli inaitwa ufalme wa dhahabu, na kwamba katika Danieli 2 Babeli inawakilishwa na kichwa cha dhahabu. Medali au hirizi zilikuwa za duara kama jua na zilikuwa na hexagon ndani ya hirizi. Nisema hexagon manake ni umbo lenye pembe sita. Upande wa kinyume, yani mbele kwa hirizi, kulikuwa na mraba mkubwa na miraba midogo 36 ndani. Katika kila mraba mdogo kulikuwa na nambari kutoka 1 mpaka 36, ambayo jumla tunapata 666, na chini ya mraba mkubwa kulikuwa na nambari 666. Kwa tunapoangalia asili ya hivi vitu ni lazima tuelewe vimetoka wapi. Ndio maana Biblia inasema hapa ndipo penye hekima, maana hesabu yake ni ya kibinadamu, nayo ni 666. Kwa hiyo sio kwamba ilianza miaka ya 1000 karne ya kwanza au karne ya ngapi, ilianza kabla hata ya Yesu kuzaliwa. Namba 666 ilikuwepo na Babeli walikuwa wakizingatia sana. Ndio maana vijana wale wanapokataa kuangukia sanamu wanaona wanaleta balaa katika nchi, ni heri wakauawa. Na watu wanamwambia mfalme, je, mfalme sio wewe uliyetia maandishi ukasema yeyote atakayekataa kuabudu ile sanamu atatiwa katika tanuru linalowaka moto? Angalia katika skrini, kuna maneno ambayo yanasomeka maneno haya. Warumi walipata sehemu kubwa ya mfumo wao wa kidini kutoka Babeli, lakini walianzisha mfumo tofauti na nambari. Walichagua herufi sita kutoka kwa alfabeti yao ya Kilatini na wakapeana wakaipa ile Herufi moja thamani ya nambari, jumla ya namba zote sita ni 666. Vicarious Free Day. Ukichukua zile herufi zote unapata jumla ya namba 666. Kwa hiyo mpendwa, Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 7 kwamba wafalme hao walinyang'anywa mamlaka, lakini uhai wao ulihifadhiwa. Lakini pia tukirudi katika mnyama yule wa kutisha, alikuwa na meno kama ya simba, miguu yake kama miguu ya dubu, lakini ukimwangalia alifanana na chui. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 6:13 anasema the beast like leopard. Kwa maana nyingine, mnyama huyu wa kutisha wa nne anachukua sifa zote za wanyama au wengine. Ana sifa za simba, ana sifa za dubu, ana sifa za chui na sifa zake mwenyewe. Mfano, swala zima la ibada na mnyama huyu wa nne wa kutisha mwenye pembe 10 alafu pia na vichwa 7, ana sifa za wanyama hao wengine. Ana sifa za Babeli, ana sifa za Uyunani, ana sifa za Wamedi na Wajemi, ana sifa za kwake mwenyewe. Mfano, swala la ibada, mnyama huyu wa kutisha amelichukua kutoka katika Babeli. Lakini pia swala la ulafi amelichukua kutoka kwa Wamedi na Wajemi. Lakini pia swala la kutokuoa limetoka katika Uyunani. Masuala ya asili ya Wayunani, masuala ya ukatili ya Wamedi na Wajemi na Uyunani. Kwa hiyo amechukua sifa zote za wanyama hawa akawa nazo yeye. Ndio maana atakapokuja kwenye swala zima la ibada, Wakatoliki hawajali. Wao wanaabudu strictly upagani, wanaabudu Mungu jua. Ndio maana akasema yeyote atakayeabudu siku ya jua, the Sunday, yani Jumapili, anakuwa anaipatia mamlaka. Ni sawa na hawa ambao tunajifunza leo walioipatia utii kwa ile sanamu, ni sawa na wao ambao leo wanaabudu siku ya Sunday, siku ya jua, yani Jumapili. Wanaipa ile mamlaka, wanakubaliana chapa ya mamlaka kwamba Jumapili ni siku ya utakatifu ya Wakatoliki. Kwa unapoabudu siku hiyo unakubaliana na wao. Ndio maana katika ile siku ya Sunday tumesema namba inayokubaliwa sana katika jua, katika ibada ya jua ni namba 666. Turudi katika screen na maneno haya yanayosema hivyo, wale walioiabudu sanamu hiyo wangekuwa wanaiheshimu Babeli na kumwabudu Mungu jua ambaye idadi yake ni 666. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hata wewe utakayokubaliana kuabudu siku ya Jumapili na kukubali sheria ya siku ya Jumapili itakapokuja, unakubaliana mamlaka ya Katoliki kwamba mimi ni ndugu yenu, niko pamoja nanyi, tunaabudu Mungu mmoja. Lakini wale watakaokuwa wasalia wa kweli kama wale Shadrach, Meshach na Abednego hawatasema hapana, tunamwabudu Mungu wa kweli. Kwa nini tunamwabudu Mungu wa kweli? Kwa sababu yeye ni muumbaji wetu. Swala linaloongelea hapa ni swala la msingi katika pambano kuu, ilikuwa ni ibada. Kumbuka shetani anasema nitakiinua kiti changu juu kwa hata mawinguni, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa nini anataka kufanana na yeye aliye juu? Kwa sababu Mungu anataka ibada, shetani anataka ibada, na Mungu ana siku yake ya utambulisho ya ibada ambayo ni siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Shetani naye ana sabato yake ya bandia ambayo ni Jumapili. Kwa hiyo kuna nguvu ambazo zinaendelea kupambana, na kile cha pambano kuu ni Sabato, kwa sababu inatambulisha ibada ipi ni ya kweli. Danieli 3:28, kuna maneno haya yanasema katika skrini yetu. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakageuza neno la mfalme na kutoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Kwa nini? Hapa tunaona kwamba walikuwepo masalia wanaojua ibada ya kweli ni ipi. Ndio maana waliamua kumwabudu Mungu wa kweli ili waweze kuwa salama. Na hata leo bado Mungu ana watu ambao wataweza kumtumikia, wataweza kumwabudu katika roho na kweli, kwa maana kweli yake ni neno la Mungu. Kwa katika swala zima hili ibada imetajwa kwa namna gani? Angalia katika skrini yetu. Ibada imetajwa.
Danieli 3:7 mpaka 5 mpaka 7, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu, ibada na dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Na kila mtu asianguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Jaribu linakuja. Basi wakati huo watu wa Mungu kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji na sisi tuko viumbe vyake. Zaburi 95 aya 6 anasema, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Katika kitabu cha Ufunuo 14 aya ya 7 akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji wetu. Na kile pekee ambacho kinatukumbusha kwamba Mungu ni muumbaji ni Sabato, siku ya Jumamosi. Hakuna kingine ambacho kinatukumbusha sisi habari ya uumbaji. Manake tukisema Mungu ni muumbaji, Mungu ana kilele. Kama mwanadamu anaweza akasherehekea siku ya baadhi ambayo hata mwenyewe haikumbuki ilikuwaje siku hiyo. Je, si zaidi sana kwa Mungu kusherehekea siku ya ukumbusho kwamba aliumba akastarehe siku hiyo? Na hii inatukumbusha kwamba sisi hatukutokana na nyani, hatukutokana na mlipuko, mbali Mungu alituumba kutoka katika mavumbi ya ardhi, akatupulizia puani pumzi ya uhai, tukawa nafsi hai. Ndio maana Mungu anataka ibada. Katika ibada kuna mtu ambaye kuna kitu ambacho kinapewa ibada, lakini kuna wanaoabudu. Anayestahili ibada ni yule aliyeumba. Wanaotoa ibada ni wale ambao waliumbwa, ambao ni wanadamu. Kwa hiyo unapokuja kwenye swala la ibada, tukiamua kumfuata Mungu tutasema kwamba Mungu anaabudiwa katika roho na kweli, na kweli yake ambayo ni neno lake inatuambia kwamba Mungu aliweka siku ya Sabato akaitakasa, akaibariki. Kunapaswa kuabudu katika hiyo. Lakini tukienda kinyume na hapo, tutamwabudu shetani ambaye na yeye ana siku hiyo hiyo zinazofuatana. Kaa chini, tafakari. Kwa nini kuna unganisha kuna Sabato na kwa nini kuna Jumapili na siku zinafuatana? Na kwa nini Sabato ya bandia ipigiwe debe sana? Na hata leo tunasikia kuna habari ya hali halisi ya tabia ya nchi na hali ya dunia kutoeleweka. Wanapiga debe kwa sababu watu wanataka waingize katika mfumo wa ibada ambao sio sahihi, na hata watu watawala wa nchi na mataifa mbalimbali kupewa hela ili waweze kushinikiza mambo haya. Katika kitabu cha Danieli sura ya 3 aya ya 2, ndipo Nebukadneza akatuma watu kwa kusanya maamiri. Namba 1, manaibu, maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Angalia vizuri kwamba watawala, angalia watawala wote wa kisiasa walikuwepo na kwa mpangilio wa vyeo vyao, maamiri na manaibu amiri, watunza hazina na wengine wote walikuwepo, mpaka mkuu wa wilaya. Serikali zote za kiraia za ulimwengu wa Babeli zilikuwepo pale kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii ya kidini. Serikali ilikuwa inatekeleza agizo la kidini. Hapa maana kulikuwa na muunganiko kati ya serikali na dini. Kukataa kuabudu kulionwa kuwa uhaini mkubwa dhidi ya serikali au ugaidi mkubwa dhidi ya serikali. Danieli 3 inaonyesha kila kinachotokea wakati serikali ya kiraia inatafuta kuanzisha dini. Danieli 6 itaonyesha kile kinachotokea wakati serikali ya kiraia inajaribu kukataza matumizi huru ya dini. Kwa maana nyingine ni hii, pale ambapo dini na serikali inapoungana, kwa sababu serikali ina mamlaka ya kumkamata yeyote ambaye anafanya uhaini, ndipo watu wa Mungu, kanisa litakapoungana na serikali. Na kwa hivyo lilishaungana kwa sababu tuliona ni mnyama, lakini pia ana kanisa, ni mnyama anayetawala kanisa na kuongoza kanisa. Kwa hiyo ana serikali na ana dini.
Kama ilivyokuwa Babeli ya wakati ule, kwamba Babeli ilikuwa ni falme ambayo na serikali yake, lakini pia Babeli hiyo hiyo ilikuwa inaongoza mambo hii ya kidini. Kwa hiyo hapo tunakuja kuangalia kwamba kama ni serikali ina mambo yake, lakini pia serikali hiyo inaongoza mambo ya kidini, kiasi kwamba yoyote anayekataa mambo ya dini anakataa serikali. Ndiyo maana wakati utafika wa mwisho pale ambapo watu wa Mungu wakisema tunamwabudu Mungu na kukataa mambo ya serikali, wataonekana kukataa mambo ya dini ya uongo, wataonekana kwamba wanazikosea serikali, na hivyo polisi, wanajeshi, watu wa usalama watawakamata watu ambao wanasema tunamwabudu Mungu wa kweli. Watakamatwa, watateswa, watauawa. Lakini Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji. Ndio maana vijana hawa walimtambua Mungu ambaye hatetereki. Mungu aliyesema katika kitabu cha Isaya, ujapopita katika mto, katika moto, nitakuwa pamoja nawe, nitakuokoa. Hawakusita kwa sababu walifundishwa ahadi za Mungu na kumsimamia Mungu wa kweli. Turudi katika skrini yetu ambayo inasema amri ya kuabudu ilikuwa ya ulimwengu wote. Kwa sababu gani? Tunaona katika Danieli 3:4, ndipo mpiga kinubi akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi watu wote. Na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tunasema akapewa mamlaka ya kuwatesa walio huru, waliofungwa, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, watu wa kabila zote, lugha na jamaa. Watu wote wataingizwa katika mfumo huu. Atakayekubali maana yake amemkataa Mungu wa kweli. Lakini Mungu bado anakuja na anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, maana dhambi zake zinafika hata mbinguni. So ni kusikia na kumfuata Mungu wa kweli, kwa sababu yeye anataka tumtumikie, tumwabudu katika roho na kweli. Turudi katika skrini yetu ambayo inatuonyesha maneno mazuri. Mara kwa mara sura hiyo inasisitiza kwamba mziki ulikuwa na fungu muhimu kuhusiana na ibada ya uongo. Danieli 3:5, 7, 10 na 15. Kwa hivyo kusema kila mtu alitarajiwa kucheza kwa wimbo wa Babeli. Tumoja siku inayofuata tutaangalia muziki na ibada. Leo sitaki kuangalia sana habari hii ya muziki kwa sababu leo ina mada yake nyeti sana. Kwa hiyo watu walihusishwa katika muziki. Namna zote za muziki zilipigwa, zomari, santuri, filimbi, kinumbi, zikapigwa zote na namna zingine zote. Kwa hiyo kama ulisikia ngoma, ulisikia zeze, ulisikia nini, ni lazima kuwasujudu na kuiabudu hiyo sanamu. Na wimbo ulikuwepo, watu walikuwa wanacheza, wanasherehekea kuwekwa wakfu kwa sanamu, lakini Mungu alikuwa na watu wake ambao walikuwa waaminifu. Tunaendelea katika kitabu cha Danieli sura ya 3:5 aya 5 ya 7 ya 10 na 15. Maana haya yanasikika wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Fungu la 7. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka kuiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Akasema, wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mnaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha ni vyema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo katika tanuri wakayo moto, naye ni nani Mungu wa yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Amri ya kifo ilitolewa dhidi ya wale ambao hawakuabudu sanamu ya mnyama, yaani sanamu ya mfalme wa Babeli. Kwa nini walitolewa amri hiyo? Tuendelee kuangalia Danieli 6:3, 6, 11, 15 na 19.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Na ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu kwa wale vijana walipokataa. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa na mikono yangu? Amri ya kifo ikatolewa. Vijana hawa wakatupwa katika tanuru wakiwa wamevaa nguo zao, suruali zao, kanzu zao na namna zingine za nguo walizokuwa wamevaa. Lakini kwa mshangao wanamuona walitupa watatu, wanaona wanne. Mfalme anasema, je, sikutupa watu wanne, watatu? Mbona naona wanne? Na mmoja wao huyo wanne ni kama mwana wa Mungu. Swali la msingi ajiuliza hili, mfalme alijuaje kwamba ni mwana wa Mungu? Ni Yesu aliyeshuka kuzuia ile moto. Watoto vijana hao walitoka wakiwa hawajaunguzwa. Biblia inatuambia waliowatupa waliunguzwa na moto wakafa. Lakini baadaye mfalme akatangaza kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ni Mungu wa kweli na dunia yote lazima kumwabudu. Kulikuwa na masalia wasio na maana lakini waaminifu ambao walikataa kuabudu sanamu ya mnyama. Danieli 3:12. Ikiwa mfalme angeweza kuangamiza mabaki haya, ushindi wake ungekuwa kamili, lakini hakuweza kwa sababu ni Mungu. Anaendelea kusema katika Danieli 3:12, wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Viongozi wa kidini waliwashtaki vijana hao watatu kwa serikali. Kwa sababu gani walishtaki? Kwa sababu ni vijana ambao walipewa mamlaka ya kuongoza wilaya kadha wa kadha, na hivyo waliona kama vile wanaingilia mambo ya mfalme, na kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu kujipendekeza, na walitamani wajipendekeze kwa mfalme ili waweze kupewa chochote, lakini bado Mungu aliendelea kuwapigania na Mungu alikuwa mwaminifu kwa vijana hawa. Tunaelekea kumaliza somo la leo, Danieli 3:9-12. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Mungu anataka watu waaminifu. Wakati ule kulikuwa na watu waaminifu, na hata wakati huu bado Mungu anataka watu waaminifu. Wito wangu ni huu: usipate idadi ya watu ili uweze kumwabudu Mungu wa kweli. Fuata kile Mungu anachokisema, kwa sababu ukifuata watu, basi ukifuata wingi wa watu, basi shetani ni mshindi, kwa sababu walio upande wake ni wengi sana kuliko walio upande wa Mungu. Lakini lengo la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kila anayemwamini Mungu na kufuata maagizo yake ataokolewa. Narudia tena, usipate wingi wa watu. Haijalishi ni baba yako, ni mama yako, yuko katika siku ya Jumapili, ili hali umesikia ujumbe wa Mungu siku hii ya leo ukisema habari ya 666. Somo hili limekuja wakati maalum sana, kwa sababu kumekuwa na mafundisho mengi ya uongo Na shetani analeta uongo mwingi ili watu waweze kuchanganyikiwa, wasiweze kuconcentrate kwa habari ya namba 666 na alama ya mnyama na chapa ya mnyama. Kwa nini? Kwa sababu anajua akileta hivi hivi watu wengi watakataa. Kwa hiyo anakuwa analeta vitu ambavyo vitawachanganya watu wengi. 666 haipo katika chanjo ya corona, ila chanjo ya corona inapelekea kutolewa kwa amri ya Jumapili, ambao amri ya Jumapili ndiyo hiyo, ndani yake kuna chapa au namba ya mnyama ambayo ni 666. Haipatikani kwa sehemu nyingine yote, ni swala la ibada. Biblia inapoandika namba 666 haisemi habari ya chanjo, haisemi habari nyingine isipokuwa inasema juu ya ibada ya kweli na ibada ya uongo. Swala la ibada lilikuwepo. Tumeona ya kwamba leo namba 666 ilianza hata kabla ya Yesu hajazaliwa. Ilianza wakati wa Babeli, wana wa Israeli walipokuwa utumwani, ndio Mungu alionyesha mambo haya. Kama 666 ilikuwepo, basi chanjo ya corona haina namba 666. Ila historia inaweza kujirudia. Mwaka 1888, kuanzia 1850 na kuendelea, kulikuwa na ugonjwa uliokuwa unaitwa chickenpox, au wengine wanaweza kusema ugonjwa ambao ulitesa ulimwengu sana. Chanjo ya small chickenpox ilitolewa. Lengo lake ilikuwa ni kuendeleza swala la kuja kutoa sheria ya Jumapili mwaka 1888. Ila watumishi wa Mungu akina Waggoner wakaenda katika bunge la Marekani kusema katiba ya Marekani inasema uhuru wa dini usiingiliwe. Ndipo watu wakarudi nyuma. Leo itakuja kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tunaambiwa mnyama yule wa kwanza joka alimpa mamlaka, na huyo mnyama huyo alikuja kumpa mamlaka Marekani ili aweze kupeleka ajenda zake mbele. Leo bunge la Marekani limejaa Jesuit, limejaa watu ambao kwa upande mwingine tunaona ushoga unaendelea kama Sodoma na Gomora, kwa maana nyingine Yesu yupo karibu. Tunaona ushoga unapelekwa mbele, tunaona watu hawajali sheria, watu wanauawa kikatili, lakini Mungu anataka watu wamwabudu. Watu leo wanaoa na kuolewa sio jambo baya, lakini unamuoa nani? Wakati ule watu walikuwa wanaoana mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, Mungu akaangamiza Sodoma kwa moto. Wakati wa Nuhu walikuwa na watu wenye akili wanaweza kutengeneza vitu vya ajabu na vya namna tofauti sana. Na wakati ule wa Nuhu watu walikuwa takriban bilioni 7, na leo tunakaribia bilioni 7. Tuko wakati wa mwisho sana, na Yesu yuko mlangoni anakaribia kuja. Swala ni kwamba mkubali Yesu uwe mzima wewe na familia yako. Mungu akubariki sana. Tuombe. Yawe Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya somo la leo. Umeendelea kuwa pamoja nasi kwa namna pekee sana, ukitufundisha, ukituelekeza, ukituonya, ukitukaripia. Lengo Bwana tukakufuate wewe na wewe pekee, ili tukapate uzima wa milele. Endelea kuwa pamoja nasi, na kila atakayesikia ujumbe ule wa leo, Mungu ukamwangazie nuru ya uso wako, akaelewe, akakufuate. Ndivyo ninavyoomba katika Kristo Yesu, amen.